Ili kupata fedha. Wenye fedha wanatafuta kile kitu ambacho vijana wanapoteza ili wapate fedha. Kwa mfano, kila mwenye fedha au kila mtu ambaye amekuwa mkubwa analinda jina lake, akubali acha. Yaani ukitaka kugombana na mtu wa maana, gusa jina lake, atatembea na wewe hata mahakamani, analinda jina lake. Lakini kuna kijana yuko tayari aposti picha za ujinga mtandaoni ili awe maarufu. Siku akija kuwa maarufu atagundua maarufu hauna maana zaidi ya jina. So what do I want to say? Mungu anapokupa neema ya kuwa kijana ni majira ya kutengeneza ramani ya kesho yako. Na moja kati ya jambo la lazima kwenye kutengeneza ramani ya kesho yako ni eneo la maisha yako ya kiroho. Siwezi kuwadanganya, hauwezi kufanikiwa zaidi ya uwekezaji wako wa maisha ya kiroho. Watu wengi wanaamini wakisoma ndio watafanikiwa. Sio kweli. Bahati nzuri sisemi sidharau elimu kwa sababu mimi pia nimesoma. Kwa sidharau nafasi ya elimu, ninaiheshimu kwa sababu pia mimi na degree civil engineering. Lakini kwa kweli hapa nilipofika engineering haihusiki. Hapa nilipo hakuna uhusiano kati ya nilipofika na engineering, no connection. Kama upo ni asilimia ndogo sana. Watu wengi wanaamini, wanadhani watafanikiwa siku wakipata ajira. In fact, watu wengi wanaamini watafanikiwa siku wakiwa wameanzisha kampuni. Yaani siku nikiwa CEO. Ndio maana vijana wengi wanapambana kuwa founder, CEO, founder. Unaelewa? Anaamini atakuwa amefanikiwa, lakini niwaambieni ukweli. Mtu yoyote ambaye atafanikiwa nje zaidi ya kiwango cha mafanikio ya kiroho, sio muda ataporomoka tena akarudi zero. Yaani ukifanikiwa nje zaidi ya mafanikio yako ya kiroho, hata kama unaonekana unaenda, sio muda utarudi zero. Hujai kutana na watu ambao walikuwa kama milionea wana hela nyingi, alafu sasa hivi ukasikia ni maskini. Mimi niwahi kukutana nao. Yaani mtu alikuwa na hela hadi akitembea akipita mahali hivi yani watu wanatetemeka. Sasa hivi anapambana hela ya kula. Na kuna wengine sio issue ya uchawi kabisa, ni mtu kabisa alikuwa anapambana na juhudi, alafu anafika mahali baada akapiga kitu kimoja ikarudi zero. Shida ni nini? Ni kwa sababu hajawahi kutengeneza msingi wake wa kiroho. Watu wote ambao wanajua wanaenda mbali wanahakikisha wanasimika mizizi vizuri chini. Nimesoma civil engineering by the grace of God, na moja kati ya somo ambalo nilisoma ilikuwa ni structure, kwa maana ya majengo. Nimesoma mimi nimesoma maeneo matatu. Nimesoma barabara, nimesoma majengo, nimesoma na maji pia. Kwa maeneo yote matatu naweza kufanya. Though mimi nilikuwa napenda barabara sana kuliko eneo lolote. Lakini nilipata neema ya kusoma kwa habari ya majengo na nilipata pia neema ya kwenda kwa kuvisit baadhi ya majengo ambayo nimeona yana structure kubwa. Jengo lolote ukiliona limeenda juu linaamuliwa na msingi wa chini. Kuna aina fulani ya msingi ukiuona unajua kabisa hili jengo halitaenda umbali mrefu hivi. Kuna aina ya msingi ukiuona unagundua hili jengo litaenda juu sana. Kwa mfano, Dar es Salaam kuna moja ya jengo moja refu sana liko karibu na Mlimani City, jengo la kibiashara. Ukiwa unaenda Mlimani City kuna jengo liko hapo moja kama la rangi ya blue fulani. Lipo hapa hivi Dar es Salaam. Tulipata neema ya kwenda pale kidogo kipindi tunasoma, kufanya study na kujifunza. Lile jengo wakati wanachimba msingi, barabara lami ilikuwa inatikisika. Msingi walikuwa wakichimba msingi ule, yani ile jengo lileta hadi madhara, yani kwa sababu ilikuwa ni wakichimba ule msingi, barabara kule inatikisika, inapata kelele. Wakiwa wanachimba inabidi wasitopishe kwanza ili wachimbe, kwa sababu pale kote eneo lolote linatikisika, linatikisika. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu walipokuwa wanachimba ule msingi, walikuwa wachimba misingi ya majengo haya kuchimba hivi. Hii inaitwa strip foundation. Walichokuwa wanachimba kinaitwa pile foundation. Pile ni kama hii nguzo, umeona hii nguzo ilivyokaa? Kwa wanachokifanya wanatoboa mashimo mpaka wanaenda kuikuta rock, ule mwamba wa chini kabisa, mpaka ukute rock ya chini. Alafu wanasuka nondo kama mnaosuka hii nguzo hii. Wanasuka nondo nondo standard, wanasuka afu wanaziingiza zile nondo mpaka kule chini. Afu wanamwaga zege. Alafu nyie ndio ndio mnaona jengo. Ila kule chini imeshikiliwa na zege. Kwa wanachimba mpaka mahali ambapo huwezi, hakuna kifaa kinaweza kuchimba zaidi hapo. Imekutana na rock. Ukiona wanajenga jengo lolote kwa msingi wa design hiyo, hilo Ukiwa kijana, wewe ndio utakayeamua aina ya msingi utakao ujenga kwenye kuwa na kesho ya aina gani. Kwa mimi nikiangalia watu wanavyoishi, kuna maisha mwenzako anaweza kaa anaishi ukahisi kama yeye anafaidi kuliko wewe. Kwa mfano, ukiwa kijana, listen to me, wala sio pepo, hisia zinakuwa na nguvu sana kabisa kabisa. Unatamani hata ungekuwa naye kwenye mahusiano na hivyo unazini, unatamani kabisa, na ni binadamu, yani sio kwamba kama ni kwamba wewe uko kiroho, yani ni kawaida kabisa, ni ndio ilivyo kibinadamu. Lakini anayeenda mbali hawezi kuziheshimu hisia, akaipuuza kesho yake, akaanza kuzini, kwa sababu anajua nikianza kuzini kuna mbegu pia naipanda kwenye uzinzi, na kila ninapozini kuna mbegu naipanda kwenye kesho yangu na nitaivuna, hata kama Pastor Eskaka haoni, hata kama baba yangu hajui, ila kuna chini mbegu naipanda. Wakati wengine wanahangaika na pornography, masturbation, sasa siwezi kufanya vitu, sio kama sisikii, ni kwa sababu naipenda kesho yangu kwa kiwango ambacho siwezi kuiharibu kwenye leo. Wakati wengine wamekazana na movie wa episode, yuko episode ya 88, yeye anasema no, huu muda ambao ningefanya refreshing ya movie ni bora nisome kitabu cha fedha na uchumi. Sasa hivi anaweza asionekana hata na hela kabisa. Unaona sasa hamna hela, yani anasoma hamna chochote, yani huoni, yani kweli woga huoni. Mtu anapojenga msingi hauna makelele, msingi hauonekani. Mtu wakati anafunga sasa, jamaa naye anakonda, anajitesa, yani anajifanya ameokoka kuliko wengine, anajifanya ndo mbingu ya kwake. Wakati hauna neno. Hamna neno. Those times. Ila ni na bahati mbaya sana ukiwa unaweka msingi, hata wewe mwenyewe huoni matokeo. Yaani tunaweka wale hata wewe mwenyewe unaweka msingi huoni matokeo hayo. Huoni. Ndio maana wakati mwingine msingi unakela, hauvutii. Ila nje ukiona huku kuna virangi, jengo likisha kuona marangi rangi marangi, wow. Maua. Ila kwenye msingi hamna maua, hamna kitu kinachovutia. Kimsingi hata mwenye nyumba havutiwi na msingi. Kwa hata wewe maisha unapoweka msingi huwezi kuvutiwa nao. Hakuna mwanadamu anayependa kufunga kwa sababu there is no gift of fasting. Hakuna, yani kila ukisikia sasa amefunga siku 10, sio kama yeye tumbo lake alipende kula. Wewe, hakuna tumbo la mwanadamu lisilopenda kula. Kila mwanadamu anapenda kula. Ukisikia nimefunga nilikuwa naomba sijalala, hakuna asiyependa kula, hata mwenyewe anapenda kula. Lakini kuna wakati unapunguza starehe za muda mfupi kwa ajili ya hatima kubwa iliyo mbele yako. Kuna wakati unapunguza starehe za muda mfupi, unapunguza usingizi, unapunguza matumizi mabaya ya muda. Kwa sababu niliwahi kuambia, akili inapenda vitu vinavyofurahisha, lakini vinavyofurahisha havikuandai kwenye kesho yenye nguvu. Akili inapenda uangalie comedy tu, ufurahie, ucheke siku nzima masaa 2, lakini akili haiwezi kuruhusu usome Biblia masaa 2, utasikia unasinzia. Akili haiwezi kukuruhusu usikilize video au audio ya Pastor Eskaka au Bishop Kabigumila, kwa sababu inagundua kuna kitu inalazimisha ufanye. Lakini hiyo ni gharama ya msingi. Kwa unapokuwa kijana, amua kabisa, mimi nataka kuwa na kesho ya aina gani, alafu anza kulipa gharama kulingana na aina ya kesho unayotaka. Hata maisha ya maombi, kuna wakati unabadilika kuomba kwa sababu unajua kwamba maombi haya ninayoomba na kesho nilionayo havifanani. Yaani unasema mimi nitakuwa sauti ya Tanzania, alafu serious kabisa inapita siku ya kwanza hujaomba, au unaomba saa moja kwa siku. Saa moja ni la kumsaidia mtu asianguke dhambini. Yaani ndio level. Saa moja ni la kusaidia usianguke dhambini. Yaani wewe Mkristo ambaye usije ukaanguka. Hilo ni la kwako wewe, saa moja kwa kuanzia. Unataka uombe kwa sababu ya watu wengine, sio sawa. So moja kati ya eneo la kuwekeza kama kijana ni eneo la maisha ya kiroho. Amua kabisa. Yaani, na listen to me. If you want to be different, if you want to make a difference, you have to live a unique life. Kama unataka kuwa wa tofauti, usidanganywe, waambia au utatoboa kwa kuajiriwa. Ajira haijadesainiwa kumfanya mtu atoboe. Ajira imedesainiwa kumfanya mtu asife na njaa, upate hela ya kula na kulala na mahali pa kulala, basi ndio imedesainiwa hivyo. Kama kweli unataka kuwa na maisha ya maana, number 1, amua kuinvest kwenye maisha ya kiroho. Hata kama unaona siwezi, anza hivyo hivyo. Hata kama unaomba dakika 10, anza hizo hizo, ile Mimi kila siku lazima niombe, kila siku lazima niombe, nafunga kila wiki, nasoma vitabu. Yaani anzia unapoweza, endelea, endelea, endelea. As time goes utakuja kuwa mtu bora, ila ndani yako weka shauku, mimi siwezi kuwa wa kawaida, siwezi kuishia njia, nataka kuweka msingi wa kesho yangu. Namna nzuri na rahisi ya kuwafundisha watoto wako sio kwa maneno, ni kwa maisha ambayo umeishi. My sister, let me tell you something. Hakuna namna utamwambia mwanao asiingie kwenye mahusiano na asizini kama uko kwenye mahusiano unazini. Huna huo uwezo wa kumwambia. Huna, hata ukisema vikubali, hataelewa kwa sababu wewe una hiyo tukitrace nyuma hujaifanya hicho kitu. My brother, sio kwamba mwanao ukitaka kuwa na kesho kubwa omba, hapo uombe. Nikuhakikishie una hiyo audacity ya kuongea na mtu akakuelewa. Utapiga tu makelele. Unajua kutana na mama amezalia nyumbani watoto watatu, wanaume watatu tofauti. Alafu anapambana eti mtoto wake asizalie nyumbani. You are joking. Yaani unaona wewe watoto watatu, wewe watoto watatu tofauti tofauti, na hiyo nguvu ya kuongea kumwambia mtu asiwe na wanaume umeitoa wapi? Umenielewa? Use, utumie ujana wako effectively. Number 2, ukipewa nafasi ya kuwa kijana, hakikisha unaitumia kwenye kuwekeza kwenye maarifa. Niliwahi kusikia one of my greatest mentor alisema hivi, kabla hujafikisha miaka 25 unapaswa kuwa na maarifa ya kila eneo la maisha ambalo unataka kuja kuwa ya hiyo ndoto yako. Utagundua na miaka 24 na hujui chochote. Yaani, sio umenielewa? Yaani kabla hujafikisha miaka 25, kuanzia miaka 26 sio kutafuta maarifa. Miaka 26 unapaswa uanze kuishi kile unachokijua na uanze kupursue kabisa serious. Na watu wote ambao walifanya vizuri utagundua kuanzia miaka 26, 26 wanaanza kufanya vitu vizuri. Akija kufika 40 dunia nzima inamsikia. Uanze kutafuta maarifa miaka 30, you are late. This time ndio majira ambayo unapaswa kujifunza kuhusu hela, kuhusu uchumi, kuhusu sijui ndoa, kuhusu familia, malezi, leadership. Haya ndio majira ya kusoma vitabu vya kila namna. Haya ndio majira ya kusoma vitabu, kusikiliza watumishi wa Mungu wanasemaje kila eneo la maisha. Ndio this season. Kwa sababu ukubali ukatae, maisha yana mitihani na mitihani yana ratiba na yatakudai. Yaani kuna siku utakutana na mtihani. You are single, hata kama sasa unajidai uko kwenye mahusiano, ukifika wakati wa kuoa, maisha yatakudai. Una knowledge ya kujua mke sahihi. Yaani unajua ni rahisi kuwa kwenye mahusiano, ni ngumu kupata mke wa kuoa. Yaani ukitaka mwanamke akuolewe mahusiano, yaani unajua ukitoka nje kuna wajinga wengi umeona, ambao ukimpata leo leo unaweza kama ni mjinga na wewe unaweza kukaa naye hata miaka. Lakini siku ikifika equation ya kusema nataka mke wa kuoa, maisha yatakuuliza una hekima ya kujua mke wa kuoa anapaswa afananiaje, kwa sababu sio kila anayevaa sketi ni mwanamke wa kuoa. Umenielewa? Kuna level itafika maisha yatakudai. Una hekima ya kujua mwanaume wa kunioa, kwa sababu wanaume kuna muda ukifika wewe kuolewa serious watakuja. Na nikwambie siku moja, siku ikifika majira 100% wewe kuolewa, wa kwanza anayekuja ni mwanaume ambaye sio sahihi. I'm serious with it. Yaani siku ikifika kabisa, acha na hiyo. Yeye naye angenipata, leo anipati. Ah, hiyo bado si utoto unaruka. Kuna ile kabisa, yaani Mungu anasema this is the season ya mwanamke kuolewa. Kuna wingu linafunguka na rohoni wanajua, shetani anajua wingu limefunguka, mbinguni zinajua wingu. Wa kwanza kuletewa ni mwanaume wa kipepo na anakuja kama malaika wa nuru. Yaani kabisa unaona ndio hiki hapa chuma chenyewe. Unapimwa, je, ulikuwa na hekima na maarifa ya kujua namna ya kujua mwanaume sahihi? Kama ukuwahi kugather those knowledge, umeumia. Ukimkubalia maana yake yule kule anasimamishwa sahihi. Na ndio maana wengi wanaingia kwenye ndoa ambazo sio mbaya. Sasa mbona wakati tunaingia ni kama alikuwa ni sahihi kabisa, afu amebadilika? Hajabadilika, ndio umemjua uhalisia wake. So unapopata nafasi ya kukaa mahali ambapo unapokea maarifa, don't joke with it. Don't joke with it. Ni Mungu anakuokoa. Hata Unapata hela. Rafiki yangu, huwezi kuwa na fedha zaidi ya kiwango cha maarifa ulichonacho kuhusu fedha. Kama unabisha, nenda kawatafuta waliobeti wakapata bilioni 200 kama sasa hivi wanazo. Why? Kwa sababu fedha inapata thamani. Mtu ana beti 1,000 moja, yeye thamani yake ni buku, apate milioni 200 afu atuze milioni 200. God forbid, haiwezekani.